Baada ya kimya kingi na usiri mkubwa juu ya mkufunzi mpya wa klabu ya soka ya Yanga, hatimaye leo imemtambulisha rasmi mkufunzi huyo atakayechukua majukumu ya kuinoa klabu hiyo yenye maskani yake mtaa wa Jangwani na Twiga kwenye msimu mpya wa mashindano ya ligi na yale ya kimataifa, yani CAF Champions League. Mkufunzi huyo ambaye atakabiliwa na shinikizo na presha kubwa kutokana na mafanikio ya klabu hiyo, ikiwa kibarua chake cha kwanza ni kutetea taji la ligi kuu baada ya Yanga kulichukua mara nne mfululizo pamoja na kufika hatua za juu kwenye mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League. Si mwingine bali ni Romain Folz. Je, Romain Folz ni mkufunzi wa namna gani? Romain Folz ni mzaliwa wa Ufaransa aliyezaliwa kwenye jiji maarufu la Bordeaux tarehe 28 Juni mwaka 1990 na kwa sasa ana umri wa miaka 35. Folz ni miongoni mwa wakufunzi wenye umri mdogo anayemiliki leseni ya ukufunzi ya UEFA Pro. Folz alianza kazi ya ukufunzi nchini Marekani akiwa na klabu ya West Virginia United kabla ya kuhamia barani Afrika ambako alipata nafasi ya kuwa mkufunzi msaidizi katika timu ya taifa ya Uganda kabla ya kutimukia nchini Misri na kujiunga na klabu ya Pyramid FC ya Misri kama mkufunzi msaidizi pia. Folz alipata nafasi ya kuwa mkufunzi mkuu akiwa na klabu ya Bechem United na baadaye Ashanti Gold ya nchini Ghana. Folz aliwahi kuwa mkufunzi kwenye vilabu vya Township Rollers ya Botswana, Marumo Gallants na Amazulu zote za Afrika ya Kusini na kujizolea umaarufu kama mkufunzi mdogo kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini akiwa na umri wa miaka 31 tu. Kabla ya kutangaza rasmi leo, mkufunzi huyo alikuwa mkufunzi msaidizi wa ufundi wa klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Uzoefu wake mpana juu ya soka la Afrika na uzoefu wake wa kutumia mfumo wa 4-3-3 unamweka katika nafasi nzuri ya kuiongoza Yanga kuelekea mafanikio makubwa zaidi. Ujio wake unaleta matumaini kwa uongozi wa klabu ya Yanga kutokana na maarifa na uzoefu wake katika soka la Afrika, hivyo kuendelea kuifanya klabu hiyo kuwa tishio barani Afrika. Je, wewe una maoni gani juu ya mkufunzi huyu mpya wa klabu hii ya Yanga?